Haya, punguzeni redio. Punguzeni. Punguza kidogo.
Oh, nimesema tupunguze juu masaa imeenda. Manze Karo na Brayo asanteni sana kwa sababu ya kutuita hapa na kututreat. Pia sisi tumeshukuru sana. Juu wenyewe kuwaita na kukubali kukuja manze si kawaida. Tumeshukuru. Sijui kama kuna mtu anataka kuongezea kitu. Ah, akianga tumezungulu sana. Tumeshukuru sana, tumekula, tumejimbamba. Manze Mungu ambariki sana. Sawa Kioko. Ah, kuna mtu mwingine? Naona ni kama hakuna. So Karo na Brayo mtaturuhusu tuende. Ni sawa, lakini kabla muende najua my wife anaweza sema kitu.
Nani amekwambia wewe niko na kitu ya kusemia?
Unataka kuchoma, tulia. Kama hakuna si unanyamaza tu.
Oe, asanteni sana kwa kukuja. Muende salamia.
Okay, bye.
Bye. Bye bye, tutachekiana manze.
Mama, umeona hao vile ni mabeshte wa nguvu?
Nyonyo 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 nyonyo.
Haya. Ni nini tena? Si tumekuwa tu sawa saa hii.
Mumekuwa sawa na nani sasa? Mimi sijakuwa sawa.
Ai, yani kwani shida imeingilia wapi?
He, huwezi ona. Huwezi ona shida wewe.
Sasa usiponiambia mimi nitajua aje?
Yaani Brayo, unaleta watu wanakuja kushikana kwa nyumba yangu.
Ai. Sasa si walikuwa tu wamekuja kujibamba.
Oh, kujibamba sasa. Mimi mwenyewe ulinishika. Mbona wewe unishikangi?
Yaani hiyo ndio issue yenye unasema? Manze Karo, manze ai we na una kuanga mshamba mbaya.
Yaani ni mimi unatukaina? Mimi unanitukaina kwa nyumba yangu? Wewe ndio mshamba wa mapenzi. Wewe ndio mshamba wa mapenzi. Na ni mimi nimesema hivyo.
Unafaa ujue kukushika si kumaanisha ati nakupenda. Hey, Hoza, kwani kuna ngori nini? Kwani tumewachia ngori?
Ati ngori, sisi hatunanga ngori.
Ah, zi, kuna ngori. Oh, ni sawa. Unaona aibu yenye umetuletea wewe? Umeona?
Wewe haibika tu ndio ujue utamu wa mapenzi ni kushikaina.